Kutokana na yale yanayoendelea hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango amewaomba wazazi kuendelea kuongeza umakini katika makuzi ya watoto zaidi katika matumizi ya mitandao, kwani hivi sasa ni mengi yanaibuka ambayo yanachochea kuporomoka kwa maadili nchini.
Angalia angalia huko kwenye mitandao, yako mambo mengine ambayo hayafai. Maadili katika jamii yetu yanaporomoka. Kwa hiyo nataka kuwaomba sisi wote hapa ni wazazi, ni walezi. Hebu kila mmoja ni muombe ahangaike kufuatilia malezi ya watoto wake, malezi ya watoto wa jirani.
Mheshimiwa Philip Mpango ameyasema hayo mara baada ya kuweka jiwe la msingi la kiwanda cha kusindika zabibu kilichopo Chinangali 2 wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, akiwa katika siku ya kwanza ya ziara yake ya kikazi mkoani humu. Mimi naitwa Rami Ramsey, hii ni Ngasa TV.
Mheshimiwa Waziri wa Ardhi ambaye ndiye mbunge wa hapa amenihakikishia kwamba nisiwe na wasiwasi na uchaguzi wa serikali za mitaa mwezi Novemba tarehe 27 na uchaguzi wa mwaka kesho. Nafurahi sana kwa ahadi hiyo. Chamwino oye! Chamwino oye! Maana wote tunajua Dodoma ni ngome ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ngome ikitekwa inakuwaje? Kwa hiyo niwaombe sana wana Chamwino, wana Dodoma, mkoa wetu ubakie kuwa ngome kuu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini tusibweteke, vijana wangu wa hamasa, tusibweteke, kwa sababu na hao nao wapinzani wetu na wao wanataka dola, hawalali. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wote, kila mmoja ahakikishe kwamba taarifa zake ziko kwenye daftari la mpiga kura. Lakini pia nawaomba wananchi, hiyo tarehe 27 mjitokeze kupiga kura. Mwaka ule tulipofanya uchaguzi hatukufanya vizuri, tulijiandikisha, siku ya kwenda kupiga kura tukakaa nyumbani. Nawaomba sana wana Dodoma, wana Chamwino, hili lisijirudie tena. Chamwino oye! Chamwino oye! Sasa bahati nzuri Mheshimiwa Rais ameamua kwamba Wizara ya Ardhi akabidhiwe mtoto wa Chamwino. Tumezungumza tayari, nimemuomba na naomba nisisitize tena. Katika mkoa wa Dodoma, mkoa pekee unaozalisha zabibu katika nchi yetu, kasi ya kujenga imekuwa kubwa sana. Sasa matokeo yake hata ardhi ya zabibu, kilimo cha zabibu, nayo tunajenga nyumba. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunahitaji nguvu ya pekee kuhakikisha kwamba ardhi ya kilimo cha zabibu inatengwa na inasimamiwa ibaki hivyo. Haiwezi kuwa tunajenga kila mahali. Kwa hiyo watu wako wa mipango miji na wapima wahakikishe maeneo ya kilimo cha zabibu yametengwa na yanabaki hivyo, ili wananchi waweze kulima zabibu. Lakini jambo lingine nimewaambia na wote mnafahamu, mimi ni mkazi wa Dodoma. Mimi nakaa wilaya ya Bahi. Sasa kuna uharibifu mkubwa sana wa misitu na uoto wa asili. Tena kipindi hiki tunalima kwa kutumia moto. Ndugu zangu, nawaombeni sana sana, tutazidi kuharibu mkoa wetu mzuri ambao Mungu alitujalia. Tusichome moto ovyo. Tukiharibu misitu, tukaharibu uoto wa asili, maana yake ni kuwa sasa ndio tunatengeneza jangwa kuliko lilivyo. Kwa hiyo nawaomba tutunze vyanzo vya maji na ardhi oevu. Tuzingatie huu wajibu ili kuiokoa nchi yetu na mkoa wetu athari kubwa za mabadiliko ya tabia nchi. Chamwino oye! Chamwino oye! Na wale wa TFS jamani, hizo leseni za mikaa hizo zimezidi. Mheshimiwa Rais anahimiza sana ndugu zangu, tumeazimia kufika mwaka 2034 Watanzania twende tutumie nishati safi, tuache kukata miti ovyo. Jambo la tatu, taifa letu sasa hivi tumeanza kazi ya kutengeneza dira ya taifa ya maendeleo ya taifa letu ya mwaka 2050. Mimi ninachowaomba tu wananchi wenzangu wa Chamwino, ile timu ile inayokusanya maoni ya Watanzania, na waombeni muwapatie maoni ambayo yatajumuisha taifa letu liende wapi itakapofika mwaka 2050. Najua mna maoni mazuri tu, na ni pamoja na tufanye nini ili Dodoma iwe kweli makao makuu yanayovutia sana katika taifa letu. Dodoma oye! Kwa hiyo nawahimiza wananchi kujitoa na kujitokeza kutoa maoni ambayo yatafanikisha maandalizi ya dira yetu. Ndugu wananchi, yako mambo mengine machache ambayo ningependa kuyasema. Dodoma tuna fursa nyingi, na mojawapo ambalo ningependa kulisema, tumefanya kazi kubwa sana kama serikali kutengeneza miundombinu, reli ya kisasa, sasa mambo safi, au sio? Dodoma oye! Kwa hiyo sasa watalii wameanza kumwagika kwa treni ya mwendo kasi mpaka hapa Dodoma. Lakini nawaomba wana Chamwino, najua wapo wenye uwezo, watalii watakuwa wanapita tu hapa, hawatuachii chochote. Kwa hiyo wananchi wote wanaoweza wawekeze kwenye miundombinu ya hoteli, hoteli za kati, na wale wenye uwezo basi wajenge hoteli kubwa ili na wageni wetu wapate sehemu nzuri za kulala, waone uzuri wa Dodoma. Lakini pia pale Ihumwa, Mheshimiwa Rais amefanya uamuzi kwamba tujenge bandari kavu pale. Kwa hiyo mambo yanakuja. Airport mnaiona, uwanja wa ndege mpya wa kisasa, na Mungu ibariki Dodoma. Tuna matarajio kwamba mwezi wa 12 mambo yanaweza yakawa bomba hapa, ndege zikaanza kutua.